Nimekutafuta kama shilingi.
Nilikuwa nimepotelea huko Kishagi.
Nilijaribu kupita hivyo kwenu siku ingine hapo nikapata gateman. Gateman pia ni kama sijui ulimwambia aje kunihusu.
Yeah, Yeah, nilimwambia kabisa.
Ulienda ukatangaza sana mambo yangu.
Juu the way ulikuwa unanitreat ilikuwa poa.
Sa shida yangu ilikuwa gani? Shida kubwa kabisa yangu ilikuwa gani?
Shida kubwa kabisa, huku unanisaidia kabisa kama mwanaume.
Sa kusaidia aje?
As kama kazi ya nyumba nilikuwa nafanya mimi peke yangu na kuona mtoto ulikuwa mimi peke yangu. Ulikuwa unaniachia majukumu yote kabisa.
Kazi ya nyumba tena.
Yeah.
Kazi ya nyumba.
Inafaa tusaidiane.
Sasa kazi ya nyumba si hata mimi nilikuwa na saa zingine pengine kama cushion imeanguka kutoka kwa coach narudisha. Tena kazi ya nyumba gani ulikuwa unataka nikusaidie?
Okay. Kama mimi niko na mtoto, wewe mwenyewe nilikuwa nakwambia nisaidie kubeba mtoto kidogo, nikaoshe vyombo, nikapike, ulikuwa unakataa kabisa. Na the way your mom alikuwa ananitreat ni kama mimi si mtoto wake.
Ah. Sasa ti mtoto tena mam, si unajua mtoto anataka motherly love.
Yeah.
Sasa
Hata wewe anataka upendo wako.
nilikuwa najaribu kufikiria vile nafaa kufikiria kama mwanaume kwa nyumba mtoto apate motherly love. Juu unafaa kumnyonyesha. Sasa mimi ningebeba mtoto nimpe nini?
Sasa hiyo masaa nilikuwa na kazi huko kitchen. Nilikuwa nifanye nioshe vyombo na nipike. Wewe mwenyewe uko unanisaidia. Ulikuwa unaniambia niko peace kuwatch, niko peace uko kwa simu. Sasa uko unaongea na nani kwa simu?
Si kwa na watch all the time.
Yeah.
Alafu hiyo issue ya simu, si hata wewe ulikuwa unajua nilikuwa natafuta kazi na kazi siku hizi ni online. Unaona? Sasa nikitafuta kazi online,
Online all the time uko kwa simu tu unatafuta kazi.
si kuna website za kazi online. Sasa nilikuwa naingia online ndo niangalie angalie kazi zenye naweza tafuta ni apply. Lakini wewe ulikuwa unafikiria kwamba nilikuwa na chat na watu.
Sasa pia mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa naenda. Ilikuwa fine, ni by 7 nilikuwa nishafika kazi. Wewe mwenyewe unisaidii morning hata.
Ai, mornings nilikuwa nakuamsha.
Ulikuwa unaniamsha ndio path. Huko unasaidia hata nikwambie nisaidie kuosha vyombo ama niende maziwa kwa duka. Ulikuwa unakataa kabisa.
Nilikuwa nakuamsha alafu saa zingine nilikuwa nakuchotea maji.
Ai, hapana. No.
Alafu saa zingine mtoto akilia najaribu kumnyamazisha kidogo mpaka umnyonyeshe ndo anyamaze sasa vizuri alale tena.
But the fact is that mimi shida kubwa ni kwa mamako sasa.
Sasa mama tena nakujaje katikati yetu?
Mamako alikuwa hakuwa ananitaka kabisa venye mimi naona, hakuwa ananitaka.
Sasa mama yako anakutaka aje?
That's why nikaona acha tu ni move niende kwa mama.
Sasa tena mama yangu, si mimi ndo nikuleta kwa hiyo nyumba tena ama ni mama yangu?
Yeah, lakini inafaa nikupende wewe na nipende mama. Siwezi kukupenda wewe peke yake niachane na mama.
Sasa wewe ungefocus kwangu alafu niachie mama yangu ningedeal na yeye.
No, but nilikuwa ni kama niliona wewe na mamako mnapendana sana.
Hapana, mama yangu sasa unajua ni mama yangu lakini issue yangu na mama yangu ungeniachia mimi na baba yangu, unaona?
Huko unatoka kwa mamako sana. Mlikuwa, yeah, I understand.
Yeah.
But hey, hapana.
Lakini wewe ulifanya makosa moja.
Yeah.
Uliamka tu siku moja uka left, ulijua kabisa kabisa hiyo nyumba hata mimi sina kazi. Alafu issue ya mtoto nilikwambianga tutafute kitu kama ka house help hivi.
No.
Ukasema oh, sijui atakuja afanye nini, oh, afanye nini.
Oh, outside. Ni kama utaniletea mwanamke mwingine kwa nyumba wewe.
Na si nilikuwa sure mi si ule msee.
Hapana. Hata kama uliniambia, ai, no.
Nilikuwa sure bana. Wewe ulifaa kukua confident na mimi. Wewe mwenyewe ulianza kufikiria vitu zako, unaona? Eh.
Okay, Beth. Mimi sioni makosa.
Sa
Makosa yangu yenyewe nayaona niliondoka bila kukuambia, lakini the way things, hapana, sis. Sasa sis kavumilia hiyo maisha tena.
kila kitu ni wewe ndio ulicause kwa hiyo nyumba.
Mimi sikukosa anything, ni wewe in fact.
Ugomvi nini nini.
Ni wewe uko unafanya.
Mtoto analia ni mimi, kila kitu ni mimi.
Sasa uwezi accept niko huko naosha nguo, mtoto akilia niname kutoka huko nikuje kuona mtoto na wewe uko hapo.
Sasa tena saizi umeleta issue ya mama yangu tena ni mimi. Sasa si unaona?
Si ndio mamako ni wewe kabisa. Actually wewe na mamako mlikuwa.